Raia watatu wa Uchina wanazuiliwa kwenye eneo la Shinyalu kwa tuhuma za ubakaji wa mtoto wa mwenye umri wa miaka 13 eneo la Iregi, Kakamega. Familia ya mtoto huyo inasema mwana wao alidhulumiwa na raia wa Uchina anayeendesha shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu eneo hilo. Wakazi waliwakamata na kuwasilisha watatu hao kwenye kituo cha polisi.
Lakini huzuni ya kwamba tumepata wageni, vile mwenzangu amesema, badala ya mgeni akikuja mahali mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China, wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana, na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali iteremke chini, wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa.
Enyewe wakaniambia mtoto inafaa enda apimwe hospitali. Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana enyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement vile tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Hapo na hapo wakaambia watu wakuje, wakaambia ma Chinese wakuje. Sasa sijui venye waliambia ma Chinese, niliona tu kidogo pesa zimepewa watu hapo, wameanza kunini hapo tu kwa dakika tu, na hiyo kitu ikasimama tu hapo hivyo. Mtoto akasema yenyewe mchinese alimchukua, na huyo mchinese anaitwa Susura. Na Susura mwenyewe hayuko kwa ma Chinese wenye wako kwa jela.
Kabla tuende Kakamega, tulienda kuchukua ma Chinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika ma Chinese wanne, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya ma Chinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa. Kuna mwenye alikuwa amemwepesha.